Info Channel. Subscribe now.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Yoga. Sifa za kijinga. Jamaa mgomvi anapenda ngumi yule. Wewe. Sifa za kijinga. Jamaa kwa kupenda kuweka kishoka kwa egai. Sifa za kijinga. Anza kwa Isidingo, Sister Duka Kapuko. Sifa za kijinga. Kwa kutuma message yule. Hashi naye kwa kuvipu. Sifa za kijinga. Mshikaji anatoka majasho yule.
21 dakika baada ya kufika saa 8. Umeona 14 huko bado kidogo nishtuke kuna saa 14.
Jamaa anakesha kwa kila siku.
Ah, okay. Ni saa 8. Tutaondoka hapa ikifika saa 15. Ina maana saa 9. Mimi naitwa Khalid Gangana, asante sana na karibu kwenye Nipe Tano.
Kamaluka
Kama ndo kwanza unafungulia hii, iwe TBC 1 of course ama TBC FM. Tunaruka hapa kila Jumapili sisi. Leo nina wageni wengi kweli kweli kwa wakati mmoja, na hapo nimeambiwa ni advertise tu, wapo wengi kinoma noma. Kwa hiyo wamekuja tu kama wawakilishi. Karibuni sana ndugu zangu, ni wakina mama, naweza nikasema hivyo eh?
Ndio.
Ndio.
Ni sawa kabisa, kwa sababu wote mna watoto
Ndio.
Eh,
Ndio.
na umama unaletwa na utoto, si ndio?
Ndio.
ni kweli.
Basi wakina mama hongereni sana.
Asante.
Asante.
Jisikieni mpo kwenye magari.
Asante.
Asante.
Bana, leo nina wakina mama madereva na wenyewe wamevaa sare nini, wanasema wana umoja wao ambao ni madereva wa wanawake. Mpo wangapi kwanza?
Tuko 10.
Mpo 10.
Ndio.
Ah, okay. Na mnafanya shughuli zenu vipi? Mmekutana vipi kwanza nyinyi watu 10?
Tulikutana NIT pale chuo cha madereva.
Mmesoma pale nyinyi?
Ndio.
Okay. Kwa hiyo mlivyohitimu mkasema tukutane tuunganishe mambo, au imekuwaje? Nini chanzo?
Yaani mwaka jana kwenye mwezi wa tano hivi serikali ilitangaza nafasi za wanawake 100 madereva ambao tayari wana leseni. Kwa hiyo tulikutana pale kama wanawake 400 hivi, lakini walikuwa wanahitajika 100. Kwa hiyo tukafanya interview, bahati nzuri tukachukuliwa. Kwa hiyo tukafanya mafunzo pale au wanawake 100 ndio.
Au 100. Okay. Na hiyo ilikuwa ni kama serikali ofa fulani.
Ilikuwa ya ofa kati ya serikali na Benki ya Dunia.
Aha. Lakini wale ambao walikuwa tayari wana leseni zao, ina maana wanawake wa madereva walikuwa wanafanya kazi huko, ikabidi uunganishwe 100, mpigwe msasa zaidi.
Ndio. Ndio.
Okay. 100 ilipopatikana sasa.
Ya, kwa hiyo lengo hasa la serikali ilikuwa kwamba kutujengea uwezo wanawake madereva, na pia walisema kwamba lengo halisi baadaye mwisho wa mafunzo kwamba wanawake wengine wanaweza wakapelekwa kuendesha mwendo kasi, wengine wanaweza kupelekwa kwenye NGOs, kwenye taasisi mbalimbali. Lakini mafunzo yale tulianza mwaka jana mwezi wa 11. Ilikuwa tumalize mwezi wa pili, na wakati tunaanza alifunguliwa na waziri wa uchukuzi, lakini pia ilikuwa afunge yale mafunzo na sisi tuweze kujua hatima yetu kwamba sasa je, tunakwenda huko mwendo kasi, ndio mpaka mwezi wa pili mwaka huu.
Kutoka mwaka jana mwezi Mei hiyo, mwaka huu mko mtegemea
Kwa hiyo tulivyomaliza yale mafunzo sasa, bahati mbaya ndo issue ya corona sasa kaingilia kati.
mambo ya corona sasa hapo. Maana ulivyoniambia tu nikajua hapo utaanguka kwenye corona, tutaki unataka.
Kwa hiyo tukafunga kienyeji yenyeji, na wala serikali na wale Benki ya Dunia hawajatuambia hatima yetu sasa ni nini, lakini
Kwa hiyo lakini kwa kifupi bado mnaendelea kuwasikilizia.
ndo tunawasikilizia.
Unajua haya mambo yametokea, mambo mengi yalisimama.
Ndio
Kwa hiyo watarudi tu kwenye mafaili yao. Ila nyinyi sasa ndo mkajiongeza.
sisi tukajiongeza tukasema sasa badala ya kuwasikiliza serikali na Benki ya
Ndio.
Dunia.
Dunia kwamba wanatupeleka wapi au wanatufanyia nini, hebu tuangalie sisi tujiorganize, yani tujiunge pamoja. Tukajichagua kama wanawake 10 hivi ambao ndo tuko tayari kwenye huo umoja. Kwa hiyo tumeanza umoja wetu, tumesema kwamba hicho kitaasisi chetu ambacho tunataka kukianza au tumekianza, basi kishughulike na mambo ya usafirishaji kama ni mizigo, abiria. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunafanya kwenye maharusi. Kama mtu ana harusi yake basi anatuita, tunabeba maids wale, tunabeba ndugu jamaa, misosi pia kama ipo tunaweza tukabeba.
Misosi. Na misosi inafika kabisa kwenye harusi ama kona fulani.
Yeah, kabisa inafika. Yeah, tunaweza pia kwenye misiba mfano kama unajua wengine wanaitisha zile costa nini, kwa hiyo pia wakituita tunaenda kufanya hizo shughuli.
Sasa nyinyi mnakwenda na magari yenu ama mtu awe na gari, nyinyi mnakodiwa kama madereva tu?
Akiwa na gari yake sawa, lakini kama anahitaji, kwa sababu sisi kwa sasa hivi Costa hatuna. Kwa hiyo tuna magari tu madogo.
Mwanzo nyinyi mlikuwa mnafanya kazi wapi? Kila mmoja kabla ya kukutanishwa na ule mpango ule. Mlikuwa mnafanya kazi ama mlikuwa mna leseni tu zimekaa nyumbani?
Tulikuwa na leseni tu zimekaa nyumbani.
Sasa kwa nini mmesoma alafu msiendeshe hata Uber? Ilikuwa hivyo kwa nini?
Ndio tuko kwenye mchakato huo sasa.
Tuko kwenye mchakato.
Sasa hivi mpo kwenye mchakato huo
Ndio.
Yeah, mfano mimi kabla ya hiyo ya ofa ya Benki ya Dunia na serikali, nilikuwa na hamu ya kuendesha magari ya abiria na ya mkoani kabisa.
na serikali. Ya mkoani ama hapa hapa mabasi madogo?
Nilikuwa na hamu na nikafika VETA mwaka juzi 2018, nikafanya mafunzo kabisa ya kuendesha abiria. Kwa hiyo ilipotokea hiyo ofa sasa nikasema ngoja kwanza nichukue na hii niongeze tena ujuzi huku na wa Benki ya Dunia na serikali.
Alikuja hapa mama mmoja hivi anaitwa Snat, eh? Sio Chris? Snat alikuja hapa, dereva anaendesha magari makubwa yale ya kupeleka mamizigo huko mikoani, nje ya nchi nini. Nyinyi hizo gari kubwa zile zinawezekana?
Zinawezekana
Ile ndinga lile ambalo linapakiza lile container ambao ukilipita lile container unashukuru Mungu.
kabisa.
Sasa ile container inadondoka kwani vipi lile? Kwa hiyo nyinyi mnapeleka
Tunapeleka.
Ndio, tunapiga kazi.
kweli?
Ndio.
Basi tujitambulishe kwanza, unaitwa nani ili tukitambulisha najua tutachangamka hapa kama hapajachangamka sana hivi hapa. Upande huu vipi jamani?
Safi.
Kweli? Na huku hapo nakubali.
Safi kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Florida Charles Wash.
Florida
Florida Charles Wash.
Washa. Florida Charles Washa. Na mama hapo?
Mimi naitwa Junis Matthew Kasumpa.
Eunice.
Junis.
Eunice Methu Kasumpa.
Yes. Kasumpa.
Na huku
Yeah, mimi naitwa Jenny Peter Chiponde.
Chiponde.
Ndio.
Mbona majina ya mwisho hayo ilo la tatu lilivyo sound good ki Afrika Afrika ile kibantu bantu hivi. Lakini hayo ya mwanzo mwanzo hayo. Na jina linaitwaje la umoja wenu huo?
Jina letu tunaitwa Victoria's Women Travel.
Victorious Women Travel.
Ndio. Travel.
Aha. Sasa hivi mna ndio hivyo mkipata deal mnafanya hivyo.
Ndio.
Ndio hiyo ama mna lengo lenu jingine zaidi la juu?
Kwa sasa hivi ni dili, lakini pia lengo letu ni kupata wadau ambao wanaweza wakatusaidia kama ni mkopo wa magari au mkopo wa keshi, sisi tukanunue wenyewe magari, na lengo letu tuwe na kosta kama 10 hivi, na maana kwenye moja wetu tuko 10, basi kila mmoja awe na kosta yake tuweze kufanya kazi zetu vizuri.
Haya, Victorious. Mmoja akachelewa, kuna watu wanataka kuingia hapa. Aje hata auze sura asimame sasa sijui itakuwaje. Maana hapa tayari tumeshatoshelezeka. Chris, kweli patawezekana hapa mtu kusimama angalau kasimame? Akisimama eh? Haya, aje asimame ambaye amechelewa. Sasa dereva kachelewa, abiria inakuwaje? Kama mambo yenyewe ni haya, hii inakuwaje kweli? Nyinyi gari lenu nyinyi likijaza hii hapa mnasubiri mjaze ama mnaheshimu time? Simama hapo nyuma maana sisi tushajipanga. Na dereva wewe unaambia unaitwa nani?
Mimi ninaitwa Happiness ya Royce.
Happiness Alois.
Ndio. Ndio.
Ehe, na haya mambo ya masare nini nini, kwa nini mpiga sare? Mmeamua kufanya hivyo na ndio maisha yenu yote mkikutana hivi?
Kuna dhana kwamba madereva, hasa ukizingatia kwa madereva labda wa madaladala, nadhani hawako nadhifu.
Hawako nadhifu.
Sisi tukaona tuje na mtizamo huo kwamba dereva sio lazima awe mchafu mchafu. Yeah.
Of course kweli makondakta wengi sana maguo yao yale limechanika, ingine linachawa. Yanauzwa Magomeni pale.
Ndio.
Yaani siku nimepita nimeshangaa Magomeni mikomi yanauzwa. Ali bado machafu yanauzwa hayo hayo machafu.
Machafu.
Yametundikwa pale. Sasa yale yatakuwa ni jelo au mabuku ya. Yaani hata sielewi. Okay, na nyinyi mkaamua mpige hiyo sasa. Sasa hata mkiwa kazini mtavaa hivyo?
Tunavaa.
Au hiyo ni kwa ajili tu ya kuonana sehemu fulani ni shughuli kidogo kidogo?
Hapana, kwani unapoendesha gari unazuiliwa kuwa msafi? Labda kama umepata breakdown, yani gari labda imeharibika, utavaa overall, utaendelea na Na kazi utatengeneza gari yako, ukimaliza unaendelea kuwa na ndio, unaendelea na usafi wako.
Mambo yanakuwa safi, yanaendelea. Ni fani ambayo of course kuonekana kwa sasa hivi inaanza kueleweka ni sawa hata kwa wanawake, lakini mwanzo ilikuwa ni ngumu kidogo. Sema mimi nataka nikasomea udereva mwanamke, ilikuwa inakuwa ngumu kidogo. Nyinyi sasa mmeshasoma, mmesomea hiyo fani, mnaonaje watu watashawishika kutokana na hiki ambacho kinawatokea kwenu kwamba kuna faida, watu wasome hivyo, wanawake wasome, waendelee kusoma udereva, kuna faida ama kuna changamoto zake baada ya kusoma
Mi
huko kidogo?
nahisi baada ya kutuona sisi wataona mfano mzuri na wao pia watashawishika. Ndio.
Sasa watu waone kwa mafanikio. Mwanzo mnasema mmemaliza nyinyi kabla mkutanishwa na serikali na Benki ya Dunia, mlikuwa mmeweka tu vitu ndani, leseni nini. Hiyo huoni kama ilikuwa kumbe kazi ni ngumu hivi ama ni nini? Mbona mlikuwa tuwaoni barabarani?
Hapana, tulikuwa tunaendesha magari madogo na sasa wale wametuwezesha tuweze kuendesha magari makubwa. Ndio.
Kwa nasema mwanamke anaaminika zaidi akiendesha gari kwa sababu ni mwoga ama anafuata sheria sana yeye.
Anafuata sheria.
Katika kuendesha kwako umeshawahi kugonga?
Hapana.
Tuchangamke basi kidogo. Hujawahi kugonga?
Sijawahi kugonga kabisa.
Haujawahi kupata ajali yoyote?
Sijawahi kupata ajali yoyote.
Na hii ni kwa sababu ya kufuata bizo.
Nashukuru Mungu sana. Ule umakini pia tunafundisha kuwa jasiri pia, mwanamke inatakiwa ujasiri katika uendeshaji.
Ujasiri kwa nini? Kwenye uendeshaji?
Asilimia kubwa wanawake wengi kwa kweli, asilimia kubwa wanawake wengi ni waoga katika uendeshaji wa magari.
Ongea hapo kwenye mic hii. Aha.
Tena ukimpa gari kwa kweli anaweza akatetemeka, au akipata ajali tu ikitokea anaweza akafanya au akashika mikono kichwani. Sasa kwa hiyo sisi kama sisi tulivyofundisha madereva weledi, kwa kweli tuko vizuri, tunamshukuru Mungu.
Hiyo inakuwaje hiyo?
Yeah.
Maanake sasa ukaendesha kweli jamaa, mama kaacha usukani pale, mambo ni mambo. Haya, mnajipangaje sasa shughuli za nyumbani na kazi yenu hiyo ya barabarani, ama ndo wale dada kazi utakuwepo na kaka kazi?
Hapana, kama akina mama wa familia na tunawajibika.
Sasa utawajibika muda gani wakati mchana kutwa nzima uko barabarani?
Ukirudi unawajibika.
Hey, kuna majukumu mengine utakuwa uwajibiki. Hayo ya mchana, kucheza na mtoto nini nini, ukirudi umechoka huko.
Watoto si wanakuwa shule.
Kwa hiyo hakuna shida kabisa, watoto wa kike wajitokeze wafanye kazi hizo, wasome hivyo.
Hakuna shida kabisa.
Na hata mtoto wako wewe akitaka kuja kusoma hiyo nini utamruhusu?
Namruhusu kabisa.
Okay. Ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo sana na yule dereva ambaye amesimama? Au huyu ni conductor? Maana conductor ndo anasimama. Madereva wote wamekaa hapa. Changamoto gani sasa mnakutana nazo?
Changamoto tunazokutana nazo,
Sogea, ongelea hiyo hapo. Hiyo ndo utakuwa unasikika.
changamoto tunazokutana nazo mabarabarani, labda kama mtu unaendesha gari alafu unakuwa, yani sijui nieleze vipi hapo.
Chris, hawa wasaidie, nataka ile isogelee karibu kabisa. Labda timu go hapo wasogelee. Yaani msipoongea hapa, anaongea huyu hapa. Isogelee hivi.
Changamoto tunazokutana nazo mabarabarani
Yes. Sawa, timu go umetisha. Okay.
ni kama dereva labda unaendesha gari labda huko mikoani au usiku ukapata hata tatizo, pia ni changamoto. Inategemea pia hata labda kampuni ambayo, mara kuna baadhi ya kampuni zingine ukiajiriwa unakuwa sio, yani ukipata tatizo hakusaidii kwa muda mwafaka.
Inabidi kwanza uchelewe ama kufuata hizo nini taratibu zao, uthibitisho nini, inakuwa ni shida. Wanasema unahitaji muda sana kupumzika, unatumia sana akili, unachoka sana. Nyinyi mnaweza hiyo? Maana wanasema wale mabasi ya mkoani kutoka zako Mbeya kuja Dar, mwingine ubadilishwe na mwenzako nini nini. Mtaweza hiyo? Watu wanachoka sana hiyo. Ni kusinzia vipi barabarani?
Tutaweza kwa sababu udereva ni kazi kama kazi nyingine. Ni kazi kama kazi nyingine.
Udereva ni kazi kama kazi nyingine.
Ndio.
Okay.
Waswahili wanasema ukitaka kujua uhondo wa ngoma uingie ucheze.
Ingie ucheze.
Yeah, kwa hiyo na sisi tumeona ngoja tuingie, maana hiyo kazi tumeitamani kwa muda mrefu na tumeitaka wenyewe. Kwa hiyo hizo changamoto hizo za muda, uchovu nini, tumejitoa ni kwa ajili hiyo kwamba tuko tayari kukabiliana nazo.
Okay. Haya bana, Tunao wakina mama hawa ambao ni madereva hapa kuja kutupa hamasa zaidi katika kazi yao hiyo ya udereva. Lakini vile vile kueleza kitu ambacho wanakifanya kwa sasa hivi. Wanakodishwa sehemu tofauti tofauti na huku wakisubiri project yao ambao walianza nayo Benki ya Dunia walikutana na serikali katika kuhakikisha kwamba kuchukua wanawake takribani 100 kuwapa mafunzo, lakini mambo ya corona yale yaliingilia kati hapo, kwa hiyo ile program kama haijamalizika na hakieleweki nini ambacho kinatokea. Ni muda gani mpo kwenye umoja wenu huo mama?
Mpaka sasa hivi ni miezi 5.
Miezi 5.
Ndio.
Kwa sasa hivi mnafanya nini ndani ya miezi 5 hiyo?
Yaani kwa sasa hivi ni kama hivyo, kazi zikitokea, kama mtu ana shughuli zake ndio tunakwenda kama hivyo tunafanya.
Kwa mfano mtu amekuja amekuita wewe peke yako, itakuwaje?
Nakwenda kama mimi, na maana nakwenda kama Victoria. Ndio.
Yaani wewe peke yako, malipo sasa unachukua wewe peke yako kama unapeleka kwenye kikundi?
Ndio. Malipo ninachukua, lakini kuna pasenti ambayo tunaiweka kwenye kikundi.
Okay. Si mchezo. Haya bana. Na naona mnatumia nafasi kukutana na viongozi mbalimbali eh? Kwa lengo gani sana sana sasa? Na picha zenu kadhaa hapa naona mmekutana na Joketi hapa. Huyu ulikuwa Kisarawe.
Ndio.
Na hizi nguo zenu hizi, mtu ukiingia anasema ah, masista ama ni nini hizi? Watu hawashtuki hivi kidogo.
Wanatushangaa sana.
Hao wamekujaje hapa vipi? Mlimwambia nini Joketi? Nini ambacho mlienda kule kufanya?
Kule tulienda kutafuta mlezi na pia tulienda kuomba yani awe sponsor.
Kama mdhamini kwa kuwasaidia mambo mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Au akipata project pale Kisarawe, bwana njoeni pelekeni mchanga huko nini nini. Hizo dili serikali sasa hivi imekuwa ina fursa nyingi sana kwa miradi mbalimbali.
Ndio pia
Mmekuwa mnachangamkia hiyo. Japo nimeona baadhi ya wanawake wakiendesha yale mafork nini yale yanaitwaje yale makubwa makubwa yale.
ndio.
Nyinyi vipi?
Tumeweza kwenda sehemu mbalimbali, tumeweza kwenda pia Temeke na wakatuambia kutakuja pia magari, wakatuahidi endapo magari yakitokea watatushirikisha.
Temeke kwa Mheshimiwa Godwin Gondwe.
Hey, hapa naona yupo hapa, mmepiga naye hapa picha hapa nimeona. Gondo huyo. Temeke hiyo.
Ndio.
Akasema bana kama dili likitokea nini itawezekana. Nyinyi vipi, mnaweza kufundisha mtu kuendesha? Na mnaruhusiwa ama ni lazima mtu aende zake NIT ama chuo kingine chochote cha udereva?
Ndio. Hapana, kati yetu kuna mwalimu wa madereva ambaye ana cheti kabisa cha ualimu wa kufundisha madereva kwa magari yote makubwa na madogo.
Aha. Kati yenu.
Ndio.
Na unaendesha magari yote makubwa na madogo.
Mimi naendesha magari yote na ndio mwalimu mimi.
Ah, wewe ndo mwalimu. Kwa hiyo tuko na mwalimu hapa.
Ndio.
Mara ya kwanza kuendesha gari ilikuwaje? Dereva uliosimama hapa. Usogelee hii. Yaani usipongea hapa usikiki. Mtakuja kujisikia hapa, mtakuja kusema oh ilikuwaje? Ehe, ilikuwaje?
Mara ya kwanza kuendesha gari, kwanza nilikuwa natamani sana.
Kuendesha gari.
Hasa nikiwaona wanawake wenzangu. Nilikuwa pale Wazo Twiga Cement na waona wadada wenzangu wanakuja pale, niliwatamani sana. Nikawaelezea shida yangu ambayo inanisumbua kwamba na mimi nahitaji kujua gari. Siku ya kwanza kweli mimi kujaribu kuendesha gari, sio kuendesha, kujaribu yani kujifunza. Kweli nilitetemeka sana. Ilikuwa ni siku ya kwanza, lakini nilivyoanza shuleni kwenda, nilianzia kusomea gari ndogo hapo the Amazon College. Nikaenda pale, kweli nilijisikia raha sana. Kwanza hata gia namba 3 na namba 4 sikufundishwa na mwalimu. Ila mimi nilikuwa naumia moyoni, mwalimu kila siku sisi tu ambao wametangulia ndio wanafundishwa zaidi, sisi tuna 1 2 1 2. Mimi nikasema mwalimu sinitanie. Hiyo siku kweli mwalimu anaitwa Mwalimu Shah.
Mwalimu Shah.
Yes. Ndio alishtukia tu mimi nimeweka namba 3 na namba 4. Na mpaka waliniita jina. Hata siku ya Rivers nilichukua zawadi yake.
Kwa nini walikuita jina gani walikuita?
Waliniita mzee wa Rivers. Kwa sababu nilikuwa nikiambiwa Rivers nilikuwa nashinda mpaka wanaume niliokuwa nasoma nao.
Kwa kupiga Kurudi nyuma hiyo.
Ndio. Ndio, niliwahi kupewa mpaka zawadi.
Mmesha kuendesha magari ya mashindano? Ama mtaweza ikitokea magari ya mashindano?
Tutaweza.
Nyie kila kitu ndio nyinyi bwana, nyie mnanipiga kamba nyinyi.
Tunaweza ndio, kwa sababu tunajiamini na kazi yetu.
Okay. Mwalimu, wanafunzi wa kike wanajitokeza sana?
Wanajitokeza ndio.
Na kabisa wana moyo huo kabisa hii.
Kabisa, wana moyo na wanapenda.
Hii ni kwa nini wanawake nao kujitokeza kwenye kazi hizo ambazo zilikuwa zinatafsiriwa kwa wanaume? Ni kwamba shughuli imekuwa ni maisha magumu ama ni nini kuonyesha kwamba ndio hiyo 50 kwa 50?
Nadhani hicho ulichokisema mwisho ndicho kwamba 50 kwa 50.
Hiyo 50 kwa 50. Hey, jamani, mnakana.
Maana zamani kulikuwa na dhana hiyo kwamba hii kazi ni ya mwanaume, hii ni ya mwanamke. Lakini sasa hivi tunasema hapana.
Kwa tafsiri yako, kwa nini hawa walibakishwa kwenye namba 1 2 kwa muda mrefu? Yeah, hapa.
Kwa sababu asiende mwendo mkubwa yani, kwa sababu hizi gia namba 3 na namba 4 yani mwendo unaongezeka, mwendo wa gari unaongezeka. Ukiwa kwenye namba 1 na namba 2 unatakiwa kwenda polepole na ndo gia za kujifunzia.
Kwa hiyo 1 2 ni muhimu sana
1 2 ni muhimu kwa sababu mwanafunzi anakuwa bado hajaweza kucontrol gari.
kwa muda mrefu,
Kwa hiyo hataki kwenda mwendo mkali.
Okay. Sasa dereva mwingine kachelewa, magari yote yatachelewa jamani. Hii inakuwaje hii? Kwenye kikundi chenu mnakaa mnaambia bwana tuwahi mkutano kweli ama inakuwaje? Sasa amechelewa dakika 2 hizi, yeye tunaongea nini? Hajitambulishe shosti, jina lako kwanza. Sogea hapo kwenye kipaza. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ihema.
Ihema.
Yes.
Unaitwa Ihema.
Naitwa Ihema.
Naitwa Ihema.
Ihema. AKA Madamu Ihema.
Madamu Ihema.
Ndio.
AKA Madamu Ihema, una mbwembwe lakini umechelewa. Nini ni traffic ilikukamata hapa ni nini?
Nilipata dharura njiani, nilikuwa na gari nyingine, nilikuwa natoka sehemu nyingine, kwa hiyo muda kuwahi ikawa umenitupa mkono.
Alafu leo nimepita mama traffic ni wengi sana barabarani, umeona eh? Hii ni ukikutana na traffic, ukimwona traffic inakuja moyoni unasemaje? Mnoko anakuja hivi ama hapa tena sina changu.
Labda kama umefanya makosa, lakini kama uko vizuri, leseni yako iko vizuri, mwendo wako ni wa kawaida mzuri, wewe hupaswi kuwa na wasiwasi kumuona trafiki mbele.
Kwa hiyo matrafiki yawe kwa madereva wawe marafiki ama waendelee dhana hiyo ya kwamba da hapa ishakuwa ni shaya. Trafiki anakuja. Ah, wewe. Wanasema gari halikosi makosa. Ni kweli? Hata ufanye nini lazima daktari anakosa.
Akiamua kwamba hakosi kosa, ameamua hivyo.
Yeye akiamua. Akianza kuzunguka. Bora ili chafu hapa mbele. Trafiki ni shai. Hii mbona chafu hii? Mbona hujafuta vumbi hivi? Inakuwa noma sana hiyo. Okay, basi niruhusu simu 1 2 3 hivi hata angalau mseme na hawa raia ambao wanawasikiliza. Pengine kuna swali lolote hapa. Ni 0222860772 ama 02228607770. Piga simu ongea na wakina mama hawa ambao ni wanawake madereva wa magari ya aina tofauti tofauti, ukihamasisha kabisa mtoto wa kike kujitokeza kusomea fani hii ama kufanya shughuli hiyo ambayo ilikuwa inatafsiriwa kama ni wanaume hivi. Sasa wanaume tufanye nini? Na sisi mnataka tuje tupike nini? Mbona mnaingia kwenye mambo yetu sasa haya? Mambo gani haya? Mbona imekuwa ni balaa kweli kweli. Habari ya kwako?
Leo nzuri Ganga, na habari za hapo studio.
Nzuri kabisa. Unaitwa nani?
Bana, unaongea na yule yule Marius Majeshi, ukitaka muite mdembe wa kimataifa. Kama kawaida, nipo Mlinga, Tunuka, Kigoma. Huwa niko kwenye kilima tu, kazi yangu macho yangu ni Kongo, kila kitu ni DRC.
Unaangalia wale wa Kongo.
Yaani saa hizi kuna tanga kama 10 hivi watu wanatoka Kongo hapo wanavuka, inawezekana wanamigebuka, sijui. Kwa hapa nawaangalia.
Sasa huko ukiangalia kuna yale magari makubwa hivi yanaingia Kongo yanatoka Bongo.
Sasa yale yanazunguka, yanapita sana, yanapita mbali, yanaenda Tunduma, hapa siwezi kuyaona. Lakini kuna ile mimeli ile inapita imefungasha matela nyuma hivi, haya yenyewe kibao, yani kila siku hata jana nimeliona limoja linapita.
Meli hivi ukatamani ukimbie.
Ya bana, siwezi kimbia meli maana nimeizoea, si ndio usafiri mkubwa tunatumia Gangana.
Unataka kuuliza swali gani hapa? Mmoja ndio atakuwa anasikia kwa sababu amevaa, kwa hiyo unataka kuuliza nini ama kuwashauri nini hao?
Bwana mimi kwanza mimi Ongeze kwa namna ambavyo wamejitokeza wao wenyewe kuamua kuwa madereva, si ndio?
Mwapongeza.
Ya maana ni watu wachache sana ambao wanaweza kujitosa kuwa madereva hasa wa magari. Sasa nilitaka kujua swali la kwanza, hii idea ya kutaka kuwa madereva walishawishiwa au walipataje? Hiyo ni swali la kwanza. Lakini la pili, je, na wao ni kati yao wapo ambao wanaendesha yale magari makubwa yale ya masafa yale yanayopitia Tunduma kwenda DRC au kupitia Kigoma njia ya Burundi Bujumbura kwenda DRC? Waniambie hao wanatamani au wamo miongoni mwao? Mimi naomba niachie line.
Utawanunulia gari kubwa wakisema ndio au mbwembwe tu hizo?
Kama vipi bwana, makampuni ya Gangana, makampuni kibao bwana, watu wanatafuta wafanyakazi. Kama vipi tutawapa mchongo kwanza, waeleze wana.
Safi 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 safi. Mmeshawishiwa na nani kwa kufanya kazi ya udereva?
Sisi hatujashawishiwa na mtu yoyote. Tumeamua wenyewe.
Kwa hiyo nilipokutana kwa sababu na mimi mwenyewe niliamua.
Tumeamua wenyewe.
Okay.
Ni kazi ambayo tumeipenda kama mtu mwingine, kama ambavyo wewe nadhani pia ulipenda kuwa mwandishi wa habari na sisi tulipenda kuwa madereva.
Okay. Sasa mmoja ameuliza hapa, yupo mmoja kati yenu ambaye anaendesha ile ya kutoka kwenda nchi nyingine ya magari makubwa. Ilishawahi kutokea ama mnatamani kufanya hivyo?
Tunatamani kufanya hivyo. Kati yetu hakuna ambaye anaendesha kwenda nje.
Hii ni ngumu kuaminika kwa mwanamke kuendesha magari makubwa yale kwenda nje ya nchi.
Ni ngumu kuaminika, lakini kama ukienda kwenye hizo kampuni wanakufanyia interview.
Interview.
Wanakufanyia interview, wakuamini, wanakupa gari, unaenda.
Sasa mama reverse. Hiyo interview ukianza kupiga reverse ndugu yangu. Gari kubwa nalo reverse kama zote.
Ndio.
Na makona yote.
Ndio nakona zote.
Nyumbani bila shaka ilikuwa kabla ya kuingia kwenye familia ndo ulikuwa umeingia kwenye fani hiyo, ama wakati upo ndani ya familia ukamwambia mume wangu nataka nikasomea udereva, na alisemaje? Ama yeye alikukuta ukiwa dereva?
Nianze kwa mimi binafsi. Mimi binafsi ina maana tu gari ilikuwa ya nyumbani, nikawa naendesha naendesha hivyo. Mwisho wa siku ikatoka hiyo interview ya World Bank. Nikawa nimemwambia mume wangu kwamba naandika application tume.
Wewe lesson ulipata wapi? Kwa maana ulihitajika lesson.
Leseni nilikuwa nayo baada ya kuendesha hiyo gari ndogo. Nikawa nimepata leseni, nilienda shule nikapata leseni. Basi nikamwambia, akawa anashangaa, anaona kitu cha ajabu sana yani. Yaani sasa baada ya kuendesha gari hapa nyumbani unataka sasa kuendesha gari ya wapi? Nikamwambia ndio hivyo sasa mimi naenda. Basi kweli nikaja nikaenda. Yaani alikuwa amini kwa sababu kwanza hiyo siku yani ya kuamini kabisa kama naenda. Yaani hapana. Yaani sasa utaendesha wapi magari? Nikamwambia ni kazi kama kazi nyingine. Basi mwisho wa siku ameweza na amezoea tu. Ameona ni kawaida na ni kweli ananisupport.
Hakuna mtu ambaye mwenye shida kidogo na familia yeye kuingia kwenye hiyo kazi hiyo, maana inahitaji mwanaume ambaye anaweza kastahimili. Wewe utoke hapo uende zako Kongo siku tatu nzima kwenye gari kweli? Hakuna mtu familia ambaye ina shida.
Labda kwa upande wangu niseme.
Ya mwage hapa. Ya mwage shosti tuyasikie, na kikundi ndio hichi tutakutetea.
Kwa upande wangu kwa kweli kunakuwa na changamoto kidogo. Mr. wangu kwa kweli anakubali niendeshe, lakini si nje ya nchi. Yaani ni ndani ya Dar es Salaam hii. Hana shida kabisa, ila nisitoke nje.
Hataki utoke kwa mkoa.
Ni kwa sababu gani nasema? Anadai kwamba yeye ni dereva mume wangu. Kwamba yeye aende wiki mbili hayupo na mimi wiki mbili, hao watoto watajilea wenyewe? Swali linakuja, ndio. Kwa maana kwamba watoto wanatoka shule, yani hujaongea nao chochote nini, kwa maana hiyo watoto itakuwa ni shida kwa baadaye, kiasi kwamba tutapoteza watoto pia.
Kwa kuna changamoto hiyo.
Kwa hiyo ilibidi nimkubalie.
Malezi.
Kwa hiyo kazi za ndani kwa ndani hapa mimi nafanya Dar es Salaam, nazunguka huku na kule, nikirudi pale mimi nyumbani najitahidi mapema saa 12 nimewahi, nikifika haya madaftari ya shule nakagua kama hivyo yani. Mambo yanaenda. Kwa hiyo nafikiri haina shida sana.
Daladala vipi? Umeshakuendesha?
Nilioshawahi kuendesha siku moja kwa kweli daladala.
Lakini naona si Madereva wengi sana wa kike daladala, bali ni makondakta wengi wa kike daladala. Kwa nini hii?
Niliendesha siku moja, ila sana sana ninatumia vile vigari vya shule. Kuna ile gari za shule kubeba wanafunzi, peleka wanarudisha, kama hivyo. Changamoto sehemu mbalimbali tu, ukipata tenda na kula kona mambo yanaenda.
Mambo yanakuwa fresh kabisa.
Yeah.
Okay, na hii kwa nini makonda wanakuwa ni wengi sana wa kike kuliko madereva kwenye daladala?
Hii mimi naona ni kwa sababu wanawake wengi hawajiamini. Ndio. Wanaona ni bora angalau aende kwenye ukonda apate chochote, lakini kwenye usukani asilimia kubwa wanaogopa sana. Sasa kwa ushauri tu ni kwamba wajitokeze, hii swala ni kama kazi nyingine zote. Yeah.
Kama kazi nyingine.
Ndio.
Haya, Victoria nini nimesema?
Victoria's Women's Travel.
Oye,
Victoria's Women Travel. Haya, kwenye line.
habari za mjengoni?
Bwana, tuko vizuri kabisa. Mambo vipi?
Shwari kabisa jeshi.
Bwana, tuko na kina mama hapa.
Nawasikia, nimewasikia kitambo hao madada zetu,
Wamependeza hatari.
japo siwaoni wana
Wako na nguo zao hapa, manesi si manesi, sielewi mimi. Masista si masista, wamependeza lakini.
sasa hongera zao.
Unataka kuambia nini?
Mimi nataka kuuliza tu swali moja. Je, sheria zinasemaje mama kama ameingia kwenye maternity au kawa mjamzito panaruhusiwa? Sheria inasemaje hilo?
Sheria inasemaje kama mama ameingia kwenye maternity ama ujauzito hivi? Nafikiri sasa hapo kwenye kampuni iliyomwajiri eh?
Unasema
Hapo inakuwa ni kwenye kampuni iliyomwajiri eh?
ndiyo, kwenye
Sawa.
ni sauti poa, ni sauti ya Shigera Rubisha Kamsamba huko.
Shigela. Haya, hapo sasa inakuwaje hapo? Maternity miezi mingapi kwanza? Inakuwa miezi mingapi?
Miezi 3 kawaida.
Mitatu. Kweli kampuni itakuvumilia?
Inategemea.
Hapo utakuja mwenzako mwingine kashapata kazi. Gari likae.
Lakini kwa vile ni swala la kisheria na kama una mkataba ambao uko kisheria, unaweza ukaenda maternity leave kama kawaida miezi 3. Kutoka hapo umepata nguvu, unarudi tena kazini.
Mnakaa ufundi kidogo kama gari na kama ile asubuhi ile gari inasikia mpaka linywe maji kidogo hivi kidogo.
Ndio.
Hiyo ipo hiyo eh?
Hiyo ukaguzi wa gari kama
Kwa hiyo gari kwa mfano limekuharibikia katikati pale Ubungo pale. Juu pale juu ile daraja kwenye njia ya juu pale katikati. Unafanyaje?
ikikuharibia, kwanza hutakiwi kutengeneza pale, utakiwa ufanye utaratibu wa kulitoa pale upeleke sehemu, yani lisogezwe mahali ambapo linaweza kutengenezeka kwa urahisi, liweze kuondoka mara moja.
Okay, mnapatikana vipi nyinyi? Mna mitandao ya kijamii ama mna nini? Mnapatikana vipi? Watu labda wakitaka kuona wale kina mama niliwapenda wale, kuona mimi na magari yangu mawili matatu. Mikokoteni vipi ama ni magari tu?
Hapana.
Mikokoteni hapana. Sasa tunataka 50 kwa 50, beba guta na kibali yako pale.
Tumeadvance zaidi.
Zile za baskeli za kubebea maguta yale nyinyi hampo zile. Eh?
Bajaji tu
Bajaji ipo.
Bajaji sawa, lakini ya maguta ile chukua 50 kwa 50 kama kweli unataka. Weka mizigo ile barabarani pale la baskeli ile.
Lakini pia tunaendesha mitambo.
Mitambo. Kivipi?
Mimi ni operator
Zile mafoko lift nini?
lifti.
Nimeona dada mmoja sijui anaitwa nani, anaitwa Esther Amoni, sijui Esther Amos. Anaendesha ile mradi wa barabara kule ya Bamaga kule. Yupo kule dada kutoka Zanzibar nafikiri yule. Safi sana, hiyo ni hatua kubwa. Haya, mnapatikana vipi watu wataka kuwafuata ama kuwafuatilia inakuwaje? Kuna namba ya ofisini ama kuna social media yenu kwenye Instagram ama ni nini?
tuna namba ya simu.
Namba ya simu tutaje basi hapo kwa haraka haraka kidogo, dakika zimepotea hizi.
Ndio.
Na ofisi yenu iko wapi? Makao makuu yenu iko wapi? Ama iko mfukoni nyinyi? Janja janja nyingi tu hapa.
Zote kwa chemchemi.
Makao yetu makuu yapo Mbagala Chemchem.
Mbagala Chemchem.
Ndio.
Na watu mnaweza wakaja mkawasaidia wanaotaka kuendesha.
Ndio.
Namna hiyo wote wote ama wanawake tu?
Zaidi wanawake.
Wanawake, upendeleo fulani hivi. Okay. Sawa sawa, tutaje basi namba hiyo.
Shukrani sana kuanzia mwanzo tangu saa 6 mpaka muda huu. Mimi naitwa Halid Gangana, tulikuwepo hapa na leo tumepata bahati ya kuzungumza na umoja wa wanawake madereva wanajiita Victoria Women Traveler. Okay. Sawa sawa. Namba tungetaja haraka haraka kidogo.
Namba yetu ya simu ni 0735 00 00 57.
0735 00 00 57. Tuirudie tena.
0735
0735 00 00 57.
00 00 57. Ndio.
Hakuna nyinyi mitandao ya kijamii hivi, labda ma Instagram huko manini, bado mjafungua hivyo?
Bado tunachechemea kidogo, kwa hiyo tuko kwenye maandalizi.
Mnaichechemea chechemea, inabidi mfanye hivyo. Inabidi mfanye hivyo. Ni rahisi sana watu kuwatafuta kwenye social media huko, mkawa mnaweka mapicha picha yenu huko, mnahamasisha watu, ulimwengu umehamia huko sasa hivi, nako vile vile muweze kupashikilia. Kwa hiyo ni Mbagala Chemchem ndio makao makuu yenu mpo, eh?
Ndio.
Aha, mnafanya shughuli nyingine za kijamii vile vile?
Ndio.
Saa nyingine lazima mnajitolea kidogo Mbagala pale panakuwa pasafi weekend hivi mnasafisha hivi, inatokea hiyo. Moshi tunachafua, nyinyi ndio mnachafua na magari yenu kidogo. Mnakwenda mnasafisha hivi, si mbaya sana. Basi niwatakie kila la heri. Dakika zimeshakwenda hapa.
Asante.
Mungu awabariki sana.
Sana.
Asante, mbarikiwe pia kwa
Asante sana.
Barikiwa sana.
kutupokea.
Aya, sawa sawa. Shukrani sana. Basi Pro 24 atafuata hapa. Shukrani sana. Aza hii salamu ya wote hiyo. Atawakilisha hiyo kwa mbali. Haya. Mpaka tena.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.